Okay, huyo anasema Dr. Samani, naomba kuuliza nikiwa nakojoa mkojo mwishoni nasikia maumivu kweli, halafu mwili najihisi kuchoka kama homa fulani. Vipi dokta, hili ni gono au ni UTI? Okay, karibu ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia hapa. Moja ya kitu kubwa sana ambacho mwanaume unapokutana na dalili ambazo ni tofauti wakati wa kuweza kujisaidia njia ya haja ndogo, especially yale ni katika hali ya maumivu, hatuwezi tukaconclude ama kutimiliza kwamba una ugonjwa fulani. Ila njia rahisi hasa ambayo itakayokusaidia wewe na kukuonyesha kwamba kweli hii ni changamoto ni wewe kwenda kufanya vipimo. Nenda kafanye vipimo vya kina kuweza kuangalia chanzo cha tatizo lako. Baada ya kufanya vipimo, itakusaidia kuweza kujua changamoto yako ni ipi na namna gani ambavyo unaweza ukaitatua changamoto hiyo. Kwa hiyo wanaume ambao mnanifuatilia hapa, ni vizuri unapokuwa na changamoto kama hii kwenda kufanya vipimo. Baada ya kufanya vipimo, unaweza tukasaidia. Kama unakutwa na shida ya magonjwa ya zinaa, kama ni UTI, kama ni kaswende, Dr. Kuboja anatoa msaada wa matibabu ya njia ya asili. Nina kama wiki mbili nimetoka kumsaidia mteja wangu fulani toka Morogoro ambaye alipata shida ya ugonjwa wa zinaa ambao ulikuwa ni ugonjwa wa kaswende ama gonolea kwa lugha ya kitaalamu. Na mteja huyu alienda hospitali na akaweza kufanyiwa matibabu ikiwemo vidonge pamoja na sindano, lakini baada ya mwezi akashangaa usaha unarudi na tatizo lile limerudi tena. Akaenda kufanyiwa matibabu tena kwa mara ya pili na akashangaa tatizo lile limekuwa endelevu. Moja ya tahadhari kubwa sana ambayo nataka niweze kuitoa katika kipindi hiki, kuna magonjwa ya zinaa ambayo yamekuwa ni sugu sana. So magonjwa hayo ya zinaa imefikia to the extent kwamba ukitibiwa ama ukachoma sindano ama ukatumia dawa yoyote ya hospitalini, dawa hiyo ni wachache ambao zinazowasaidia, sio wote, na wengine zimekuwa na tendency ya kuweza kurudi. Magonjwa hayo yamekuwa na tendency ya kuweza kurudi. Japokuwa factors nyingine ni kwamba katika changamoto za magonjwa ya zinaa, kitaalamu tunashauri wanandoa wote wawili watibiwe, yaani mke pamoja na mume. Usitibiwe mwanaume peke yako. Wanaume wengi mnasakizia sijui UTI, unaambia mwanamke nenda kachomwe sindano mwenyewe. Baada ya mwanamke ameshamaliza sindano zake tano, unaanza kutiana naye moja kwa moja, unaanza kumuingilia kimwili. Ukimuingilia kimwili kwa sababu wewe kutumia dawa, mwisho wa siku ile UTI inarudi. Kinachotokea ni kwamba dada wa watu au mama wa watu anakuwa ni mtu wa kuteseka na UTI miaka yake yote, miaka nenda miaka rudi. Mwanamke akiambiwa na wewe njoo tukuchome sindano, njoo tukupatie matibabu, inakuwa ni changamoto, anaanza kupiga chenga. Oh, mbona mimi sina dalili zozote? Mbona mimi siumwi? Sasa kwa kufanya hivyo huwezi ukadhibiti magonjwa. Magonjwa ya zinaa yote yanayotokea ni vizuri wenza watibiwe wote wawili, atibiwe mke, atibiwe na mwanaume. Na hata huyu mwanaume akati ananitafuta, nilimwambia dawa nitakayokupatia mnakwenda kutumia wote wawili, wewe na mke wako. Sitokupatia dawa wewe mwenyewe, ni hatari. Nikikupatia dawa wewe mwenyewe, maana yake utajitibu wewe, alafu mwanamke bakteria zile ama zile maradhi yale yatabaki kwa mwanamke. So moja ya kitu kikubwa ambacho ninashauri, mara baada ya kuwa umepima, uwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, umethibitika una UTI, umethibitika una kaswende ama gonorea lugha ya kitaalamu, matibabu inatakiwa mtumie wote wawili, kwa sababu magonjwa ya zinaa asilimia kubwa yanatumia njia ya majimaji. Ukitibiwa mwanamke peke yake huwezi kupata uponyaji. Sasa endapo umekuwa ukisumbuliwa na magonjwa ya zinaa kwa muda mrefu na umekosa matibabu, Dr. Kuboja nina matibabu ya asili. Iwe ni UTI ambayo ni sugu haiponi, umeenda hospitalini umechoma sindano, iwe ni kaswende unasumbuliwa nayo kwa muda mrefu, changamoto yoyote ya ugonjwa wa zinaa, ninaomba tuwasiliane popote kule uliko mkoani, tutawasiliana na nitakutumia dawa yangu kwa uaminifu kabisa. Nipigie kupitia namba ifuatayo: 0765 493 645, 0765 493 645. Namba hiyo pia iko WhatsApp, ila napenda unipigie niweze kupata maelekezo kwa kina zaidi. Kutakia siku njema na Mungu akubariki.